God has a son.
Ya kwamba Yesu ako na mtoto, Mungu ako na mtoto.
And yet the Quran tells me in Surah Kul Huwa Allahu Ahad,
Na Qur'ani ilikuwa inamwambia ya kama sura kuretuha
it says Kul Huwa Allahu Ahad, Allahu Samad wa lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
yale Qur'ani Sio hiyo sasa.
It says Kullu, say, Kul huwa Allahu ahad, Allahu samad, wa lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Inasema kulu,
Say that Allah is not begotten, Allah has no mother, Allah has no father, Allah has no son, and nothing else should be added unto him.
Ya kwamba Mungu hana watoto, Mungu hana bibi, Mungu hana wajukuu na hakuna kitu ambacho Mungu amekizaa ama Mungu ako na familia.
So I hated Christians because they said God had a son.
Akachukia Wakristo kwa sababu walisema Mungu ako na mtoto.
Now after the death of my mother,
Baada ya kifo cha mama yake,
I decided to kill myself, to commit suicide.
Akaamua akaweza kujitia kitanzi.
And I said, if there is anything up there in those clouds that calls themselves God,
Akasema kama kuna kitu huko juu kila kinaitwa Mungu huko juu, kuja na unisimamie kifo.
come and stop me. It was the 22nd of September 1992.
Ilikuwa tarehe 22 mwaka wa Mwaka wa 1992.
1992. That night, I was not sleeping that night.
Kule mwaka wa 90 hakuwa analala.
I was in the business of taking my life.
Alikuwa na biashara ya kujinyonga ama kujiua na aweze kukufa.
And I came out of my body.
Akakuja nje ya mwili wake, akajiona kwenye kitanda, Akaona tena ako amesimama,
I saw myself on the bed. Then I saw myself standing here. Then I tapped my cheeks to check who is me, who is that.
akajipiga piga hivi, Akajiuliza yeye amesimama na yule amelala kwa kitanda, kwa sababu angeona mwili wake kwa kitanda.
Because I could see my body on the bed. Then I started tapping my hands.
Akagusagusa mwili wake,
Then I pinched myself.
Akashikashika shavu zake,
And I felt me is me.
Na akajisikia kumbe yeye ni yeye, sio yule wa kitanda, Lakini mwili wake ulikuwa kwenye kitanda.
But my body was on my bed. Let me tell you, you who is listening to me, it is you who is you.
Wacha nikuelezee, wewe ambaye unanisikiza, Wewe ambaye ni wewe,
The outside is your case.
Kule nje yako Kila nchi
Box. This one is a box.
Hiyo unayoiona ni box.
You are you who is listening to me.
Wewe ambaye unanisikiza,
If one day you come out of this box,
ile siku ukitoka kwenye hiyo box mwili wako,
if you don't accept the good news,
kama utaruhusu habari njema,
you may, if you don't accept the good news,
kama utakubali habari njema,
you may face the bad music.
Wewe utacheza mchezo mbaya.
But if you give your life to Jesus, you will face sweet music.
Lakini ukipenda maisha yako kwa Yesu, Utasikia vizuri muziki mzuri, Hautakuwa unahofia kuhusu kifo.
You have nothing to fear about death. Do you understand what I'm saying?
Unaelewa?